Naam, bila shaka mtazamaji unaendelea kutazama Jukwaa la KTN leo hii tukizungumzia swala zima la usalama wa wanafunzi wanapokuwa shuleni, na niko na wageni wangu hapa studioni. Niko na Sami Chalang'a kutoka muungano wa kutetea maslahi ya walimu wa sekondari na vyuo vikuu ukipenda KUPPET, na vile vile niko na Peterson Wachira, ni mwenyekiti wa muungano wa maafisa wa kliniki humu nchini mtazamaji, na kutoka maeneo ya Nakuru tuko na Tomkin Baraza, huyu ni mchanganuzi wa maswala ya elimu. Naam, kabla tuelekee mapumzikoni, pengine kuna jambo ambalo lilikuwa linajitokeza hapa, na mojawapo wa yale ambayo Wizara ya Elimu imefanya kwa sasa vile vile ni kusema kwamba itakuwa inatoa shilingi milioni 6 kama sijakosea, ili kujaribu kusaidia katika kuhakikisha kwamba pengine mifereji ya maji pale inatengenezwa kikamilifu, na masuala mengine ya kiafya, ikiwa ni yale matangi pengine yamewekwa kikamilifu na maji ni safi. Sijui kama ilikuwa inapaswa kufikia hapa, pengine ni jambo ambalo lingezuiwa awali kabla ya kufikia hapo, na imekuwaje sasa wizara sasa ndio imejitokeza kimsingi?
Nafikiri mambo haya jinsi umesema yanatufungua macho kama washikadau wa elimu.
Naam.
Na hapa dada Cecilia, hata sisi tukiwa walimu pia, sisi tunaamini kwamba walimu wakiwa salama, hata nao wanafunzi watakuwa salama.
Naam.
Na hata sisi wakati tunaongea kuhusu usalama wa wanafunzi, tunazungumzia pia usalama wa walimu na wafanyikazi kule shuleni, kwa sababu pia kuna sheria ya leba ambayo ilitungwa 2007 ambayo inafanya mwajiri yoyote kuhakikisha kwamba wafanyikazi wanahakikishiwa usalama wao na afya na mwajiri.
Naam. Mm. Mm. Mhm.
Na kwa wakati sisi kama chama cha walimu, hata wakati tunapotetea walimu ambao wamelaumiwa visivyo, tunasema kwamba serikali kupitia Wizara ya Elimu inafurahi kwamba wametenga pesa, na kile muhimu ambacho kinatakana sasa ni kwamba kuwe na sera ya afya katika shule zetu na vyuo, ili kusitokee maafa yale tunayaona sasa.
Mm. Mhm. Mhm.
Tuhakikisha kwamba wizara inatenga pesa ya kuhakikisha kwamba kila shule iko na daktari ama public health officer yule anahusika, ama serikali ya county iongeze bajeti yake kuhakikisha kwamba ukaguzi wa afya na hata mijengo kule shuleni inakaguliwa visivyo, kwa sababu labda jinsi ambayo yamekuwa yakifanyika labda hatujafikia ile level ya kwamba kuna ubora zaidi wa afya na hata mijengo vile vinajengwa pale ili inahakikisha kuwa na mazingira mazuri kwa wanafunzi na walimu ambao wanafanya kazi kule.
Mm. Mm. Naam. Mhm. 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 Tomkin alikuwa amegusia daktari swala zima kuhusiana na pengine vyeti ambavyo vinapaswa vitolewe, kwa mfano kwa wale hata kama ni wapishi pale shuleni, lakini cha msingi ni kwamba inapofika kwamba uchafu huu unajitokeza kiwango cha kuwaua hawa watoto baada ya majuma kadhaa, na hata ule mwalimu hakufariki kwa hospitali moja, ilikuwa ni hospitali moja hadi nyingine, akapelekwa mpaka maeneo ya Eldoret pale. Inakuwaje hapa ni kwamba mwishowe tunapoteza maisha? Uchafu huu ni uchafu wa kiasi gani? Hivi haungegundulika mapema? Pengine hakuna yeyote ambaye aliweza kupiga ripoti mapema na kusema kwamba hapa tunaona pengine kuna kasoro, pengine hata yule fundi ambaye alifanya pengine shughuli nzima ya kuangalia pengine ule muundo wa yale maji safi wakati wa mvua. Mnasema nini nyinyi kutoka kwa sekta ya afya pengine kabla hata kutoa zile lawama pengine?
Wajua, tukisema labda maji iko na viini, na virusi ama na chembe chembe za bakteria na vitu zingine, labda mtu wa kawaida atadhani ataweza kuziona, lakini hizi chembe chembe ni ndogo mno na unazohitaji kugonjeka pia huwezi ukaona kwa macho.
Mm.
Kwa hivyo kama inachanganyika tu kidogo, wewe ukianywa yale maji hautakuwa unadhania labda yameweza akaingia zile chembe chembe.
Mm.
Kwa hivyo cha muhimu ni mara kwa mara kunafaa kukuwe na yule public health officer ambaye anachukua yale maji anapeleka kwa maabara, anaangalia kama yameweza akachafuka.
Mm. Mm.
Na kunao Researchers ambao waliweza wakachukua maji tu kwa kawaida, wakanunua maji tu kwa njia haya, labda ameweza wakawekwa kwa chupa na wakaweza wakaenda wakapima na wakapata mengi yako na hizi chembe chembe, na ndio labda wakati mwingine unapata unajaribu kuweka usafi sana, lakini unajipata bado unapata haya magonjwa, unajipata hospitalini.
Mm.
Lakini tunachosema kama tumesema kwa watu 5,000 twafaa tuwe na zahanati, lakini pia tunajua kama watu wameletwa pamoja, wanakaa pamoja wengi, kuna magonjwa mengi hata kando na haya magonjwa ambayo inatokana na maji na vitu zingine, kuna magonjwa mengi, kuna maneno ya afya ya akili shuleni, kwa walimu, kwa wanafunzi na mambo mengi.
Mm. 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 Mhm. Mhm. Naam. Mhm.
Mbona tusikuwe na zahanati nzima ambayo iliyosimama pale shuleni ambayo iko na maabara? Na maabara tuko nazo za shule, tunahitaji labda tu vifaa, lakini maabara ziko, wanaweza wakatumia hata zile zinatumika na wanafunzi.
Mm. Ziko shuleni. Ni kweli.
Tukuwe na nesi na tukuwe na clinic officer pale shuleni, ikuwe hospitali mzima, alafu tukuwe na public health officer ambaye anakuja, kwa sababu ukiangalia hizi shule za kibinafsi hizi, wakati mwingine unapata labda ni gari mno, wako na zahanati pale shuleni, unaweza ukatibiwa, na kuna watu ambao wako na ujuzi wa kujua tunatibu nini na ni kwa sababu kama sasa ukiangalia hawa wanafunzi, kwa nini huu ugonjwa uliweza ukaendelea sana hadi inafikia wengine niliona wanapelekwa shule kama hawajielewi?
Mm. Mm. Naam. Mhm. Mm.
Ni kwa sababu kulikuwa na ile delay kabla mtu ajue tunafaa kupeleka kwa hospitali labda ambayo iko ya kiwango cha juu.
Naam.
Kwa hivyo watoto wetu, kama tunaweza, kama serikali tunaweka bilioni mingi sana za kuhakikisha elimu inafaulu, mbona tusiweke zahanati kwa kila shule, sana sana kwa zile shule ambazo zina watoto hata 1,000 na zaidi, ndio waweze wakaangaliwa vizuri.
Mm. Mhm.
Tukija kwa wapishi, kuna sheria ya public health ambayo inasema kama wewe ni mpishi wa vyakula vya umma lazima ukuwe na cheti, na kwa hii cheti kuna yale magonjwa unaweza ukapimwa.
Mm. Mhm.
Hata typhoid ni mojawapo. Kuna wale tunaita carriers, wakati mwingine atakuwa anapitisha lakini hagonjeki na anapitisha, kwa hivyo inamaanisha anaweza labda akapatia kwa mtu mwingine na akaweza kugonjeka.
Naam.
Na haya ndiyo mambo tunaweza tukapima, lakini shida ni wengine labda wanafanya kwanza unapata shule zingine labda wapishi hawajaangaliwa, kwingine wanaangaliwa na kwingine pia. Unajua sasa Kenya kuna ukora mingi sana, wengine wanajitengenezea, wengine wanapatana labda wanapewa vyeti na watu ambao aidha hawajahitimu ama labda kunakuwa na mambo ya rushwa.
Naam.
Kwa hivyo ni mambo yanafaa kuangaliwa, lakini kama tunaweza kuepuka haya, mbona tusikuwe na maabara yetu shuleni, tukuwe na afisa aliyehitimu ambaye mara kwa mara anaweza akachukua zile sampuli za wale wapishi akapima, na tutakuwa basi tunajua kwa ukweli wako sawa sawa.
Mm. Naam. Mhm. Usalama uko sawa. Aha. Naam, nataka tumhusishe Tomkin tukimalizia hili swala la pale Mukumu pengine. Tuwafahamu kwamba watakuwa wanarejea mwezi Mei na kuna baadhi ya mikakati ambayo imeweka iwapo ulitazama ile taarifa ya awali ikiwemo ushauri nasaha, vipimo. Hii ndio njia mwafaka na pengine tutatia kikomo swala hili. Ni kipi kingine pengine kinapaswa kifanywe kunapotokea na janga la aina hii?
Ya, ni vizuri wameweka mikakati kuhakikisha kwamba wanafunzi wanarudi kwa awamu kule Mukumu, kuanzia wale wa kidato cha nne, cha tatu, cha kwanza, na wakipimwa pia ushauri nasaha utaweza kupewa kwa wale wanafunzi. Maanake kisaikolojia najua hata wakiwa kule nyumbani akihisi tu hata homa kidogo hivi atafikiria kwamba mimi ndio sasa ninayefuata. Waweze kushauriwa na pia hata walimu waweze kushauriwa na wazazi pia. Manake nashuku kwamba kuna wazazi wengi sana huenda wakawazia kuweza kuhamisha watoto kutoka hiyo shule na kuweza kupeleka shule nyingine. Iwapo wataweza kushauriwa, basi hawa watoto wataendelea na masomo vizuri. Kwa hivyo mimi ni kuhimiza tu serikali ihakikishe kwamba serikali ya kitaifa na pia kaunti. Unajua sasa Wizara ya Afya iko chini ya serikali za kaunti mbalimbali. Zihakikishe kwamba taasisi mbalimbali ziwe za elimu, za afya, taasisi mbalimbali pale ambapo kuna watu wengi na hata mijengo yote katika miji mbalimbali kuna ubora wa hali ya juu ambao unazingatiwa. Hawa maafisa wasiketi tu kwenye ofisi kusubiri Kama hili janga la Mukumu sasa ndio wanaanza kutembea na kuanza kupeleka walimu wakuu mbio, watembee kila wakati baada kama ya wiki moja, majuma mawili, na kuweza kuhakikisha kwamba kuna ubora wa hali ya juu, na pia serikali iweze kutenga fedha katika hizi taasisi za elimu, iwe ni katika shule za msingi, za upili, waangalie vyoo viko namna gani, maji yako namna gani, waweze kutenga hizo pesa na kutuma hizo pesa mapema. Wakituma mapema, basi hata hawa walimu wakuu watakuwa na nafasi bora ya kuweza kuhakikisha kwamba hiyo miradi ambayo imewekwa inatekelezwa vizuri na wanazingatia vizuri, na pia waangalie idadi ya wanafunzi katika kila shule. Wajua, utapata kwamba shule iko na wanafunzi zaidi ya 2000 lakini vyoo ni vichache. Wapishi pia unapata ni wachache. Sasa wakiwa wachache watang'ang'ana, wale wachache wang'ang'ane, hawatazingatia tuseme viwango fulani ambavyo vinahitajika, wanakatakata tuseme kama ni kabeji ama ni vyakula mbalimbali tu hivyo bila kuzingatia, maanake wanakimbizana na muda. Walimu wakuu hakikishe kwamba kuna wafanyakazi wa kutosha wa kufanya usafi katika maeneo mbalimbali ya shule na pia hata katika hizo dining hall ama bwalo na penye wanapikia hapo hivyo kuna usafi wa hali ya juu, na pia vyakula vinahifadhiwa vizuri. Usiende tu hapo chini unapata hapo hivyo umemwaga mahindi chini hapo hivyo, unapata viazi vikapo chini, kabeji zikapo hivyo, na mchele ukapo hivyo, bila kuangalia viwango vya hivyo vyakula. Wakiweza kuzingatia hapo hivyo, na pia kuhakikisha kwamba wale shule mbalimbali zina katres wale ambao wanahakikisha kwamba vyakula ambavyo wanafunzi na walimu na wafanyakazi wengine wanapikiwa ni vya hali ya juu, na pia wauguzi wale ambao wamepata mafunzo ya kutosha. Usikimbie tu popote tu na unasema kwamba huyu tutakuwa tunamlipa pesa kidogo, sasa wacha tumwajiri. Hawa ni wanafunzi na ni watoto ni wetu. Na alafu mwisho tusiwe tunapiga tu kila wakati mijeledi walimu, tuweze kuhakikisha tuweze kuangalia yale mazuri ambayo amefanya. Mtu anapofanya kosa, huyu tuseme kama mwalimu mkuu ambaye amekuwa mkumu, kuna mengi sana mazuri ambayo amefanya. Alafu tena mwisho pia wakumbuke wale walimu wa JSS hawajalipwa hadi sasa, na wale pia walimu ambao walihusika katika kusahihisha mitihani ya KCSE na kusimamia pia hiyo mitihani bado wanalia. Lakini tukiungana pamoja bila kulaumiana, Wizara ya Elimu, TSC na vitengo vingine vyote tukaweza kujumuika, tutaweza kuhakikisha kwamba kuna viwango bora vya elimu, vya afya katika shule zetu, na hatutakuwa na hali ya jakamoyo.
Aha, bila shaka kila mwomba ngoma unavutia kwake. Ni Mwalimu Tomkin hapo akigusia baadhi ya yale maswala. Mgala muwe hakimpe iwapo mwalimu alifanya vyema vile vile, ikizingatiwa kwamba huyu ni mwalimu ambaye yuko na tajriba ya miaka nyingi kwenye utendakazi wake, pengine ni swala ambalo tutakuwa tunaona pengine litachukua mkondo upi. Lakini tunapomalizia malizia usalama wa wanafunzi hapa, kuna maswala mengi tumekuwa tukikabiliana na visa vya mikasa ya moto, si mara moja, si mara mbili, kisha linapotokea kama mwanafunzi yote hajapoteza maisha yake, tunasonga mbele, tunaendelea na maisha. Juzi tumeona wanafunzi wa chuo kikuu cha Pwani pale kuna ajali ambayo walihusika nayo. Jana tunavyozungumza pale Naivasha, wanafunzi wamefariki walipokuwa wamefunga shule wanakuja maeneo ya Nairobi. Sijui kuna utepetevu wa aina fulani, maana sasa mwaka huu wanafunzi wengi wamepoteza maisha yao kutoka huko Mukumu. Tuko na historia ya wanafunzi kufariki wanapokuwa shuleni. Ni nani hapa anapaswa pengine kuzingatia jukumu hili unapotoa kauli zako za mwisho?
Jambo hilo ni la kusikitisha kwamba tunawapoteza wanafunzi wetu, na mahali mwanafunzi yuko pia mwalimu yuko, na hasa mara nyingi mwalimu na wanafunzi wako pamoja kwa mazingira moja, na wale ambao wanafaa kuhakikisha kwamba walimu na wanafunzi wako salama ni Wizara ya Afya na wale na pia principals. Na ni sikitiko kwamba magari ya shule mara nyingi labda haifanyiwi service kama hiyo tunasikitika na tunasema pole kwa familia za hao wanafunzi wa Pwani University kwamba huyo dereva alikuwa amewaambia wasimamizi wa chuo kwamba gari linahitaji kurekebishwa, linahitaji kuwekwa brake pads mpya, na wanaambiwa tu nenda safari, anaendesha safari.
Naam.
Na pia kuna wale ambao naamini walimu sana sana wako na jukumu ya kuhakikisha kwamba wakati wako na wanafunzi au ni wazazi wao wanafunzi Walimu wakiwa na wanafunzi hao ni wazazi wakati huo, na lazima wahakikishe kwamba hao watoto wako salama wanaposafiri, wakiwa shuleni. Lazima wanafunzi wahakikishiwe usalama. Kukiwa na, lazima kuwa na fire extinguishers shuleni. Lazima pia mambo ya afya ambayo hata daktari amezungumzia hapo, kuwa na zahanati na kuhakikisha kwamba wanafunzi wako sawa, na wale ambao wana handle wanafunzi hata hasa madereva. Unajua wanafunzi wanapenda gari lao likiwa lina overtake, wanaambia dereva nenda pita hiyo, na inafaa dereva akuwe ni mtu yule ako na self control, yule ataendesha gari yake kwa ujuzi wake ule alifunzwa, sio kushurutishwa na wanafunzi, anaambiwa nenda.
Sio kushawishiwa. Aya. Aya. Naam, tufunge dakika ya sekunde 30 naambiwa.
Asante. Kwangu nitasema tu matatu.
Kuwe na bima pengine tukifunga.
Ya kwanza, bima ni muhimu sana na sana sana ya afya. Na la pili, sera ni ya serikali kuu. Wizara ya Afya iweke sera ya usalama wa kiafya shuleni, na ikiweka kukuwe na zahanati kwa kila shule, na hiyo zahanati ikuwe na afisa tabibu ama clinic officer na afisa maabara.
Haya. Naam.
Na la mwisho, kuna ile inaitwa Occupational Safety and Health Act. Inasema kila mahali pa kazi lazima kukuwe na ile kamiti ambayo inaketi kuangalia usalama na afya, iwe kwa kila shule.
Kamati. Haya. Asante sana. Naam, bila shaka mtazamaji, huyo ni Daktari Peterson Wachira ambaye ni mwenyekiti wa muungano wa maafisa wa kliniki humu nchini.
Asante.
Vile vile nimekuwa na Sami Chalanga kutoka muungano wa kutetea maslahi ya walimu wa sekondari na vyuo vikuu KUPPET, na kutoka maeneo ya Nakuru tumekuwa na shabiki Tomkin Baraza. Bila shaka muda haupo, lakini tumeyatatua mawili matatu kuhusiana na huu mjadala. Mimi ni Cecilia Wakesho Mathuva, nitakuwa nawapisha wanadada wenzangu Zubeida Koome na vile vile Maria Toli. Leo wamesema rangi ni manjano na nyeusi, utakuwa unakutana na wao mtazamaji. Kuwa na utazamaji mwema, kwa heri.
KTN News. Get the whole story.